Karibu sana katika sehemu hii ya 35 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 34 tulisha pale ambapo niliweza kumuuliza yule dereva bodaboda kama namfahamu Kidema, na akawa ananishangaza baada ya kuniambia kwamba Kidema ndiye mkuu wa wilaya. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 35. Sikutaka kuamini kabisa mapema kwamba mume wangu wa zamani Kidema eti ni mheshimiwa. Niliamua kurudi nyumbani nikiwa na mawazo mengi sana. Nikirudi tu nyumbani. Nikaamua kurudi tu nyumbani nikiwa na mawazo. Wakati nafungua mlango wa kuingia ndani, nilimkuta Dani akiwa amekaa sebuleni. Nikamtazama huku machozi akiwa yananitoka machoni mwangu. Nikamtazama tu. Nikamtazama huku machozi akiwa yananitoka. Dani alikuwa ameshika gazeti na akawa ananiangalia kwa dharau mno. Nilienda hadi chumbani na nikajilaza kwa uchovu nikiwa nawaza mengi sana kuhusu hatima ya mateso yangu. Nikaenda chumbani kujilaza nikiwa nawaza hatima ya mateso yangu. Nikajilaumu sana kukubali kirahisi kuoana na Dani. Nilizidi kutokwa na machozi mengi sana asiyokuwa yanazuiliwa. Nilizidi kulia tu. Nilizidi kulia machozi yasiyokuwa na kikomo. Dani aliweza kuingia chumbani na kisha kakaa karibu yangu. Akaanza kunipapasa mapajani mwangu. Akaanza kunipapasa. Akaanza kunipapasa katika mapaja yangu, na kiukweli sikuwa na hisia kabisa naye, kwa sababu maneno yake aliyokuwa ananitamkia yalizidi kuniumiza sana kila nilipokuwa nayakumbuka. Yalikuwa yanazidi kuniumiza. Maneno yake aliyokuwa ananitamkia ya kejeli yalikuwa yanazidi kuniumiza kila nilipokuwa nayakumbuka, na sikuwa na hisia kabisa na Dani. Dani aliendelea kunipapasa wakati huo mimi nimelala na nazidi kutoka na machozi. Nilikuwa nimelala tu. Nilikuwa naendelea kunipapasa Dani. Dakika siku ile sitoweza kuisahau kamwe katika maisha yangu. Kitendo alichonifanyia Dani kiliniumiza mno. Kiliniumiza sana kile kitendo. Siku ile sitoweza kabisa kuisahau katika maisha yangu. Taratibu Dani alianza kunishusha sketi yangu huku na mimi nikiwa nazidi kutoka na machozi. Alimaliza kunivua sketi na kisha nikabaki uchi kabisa. Na baada ya kufanya vile, alinyanyuka pale alipokuwa amekaa na kisha kwenda sebuleni. Alinyanyuka na kisha kwenda sebuleni. Mimi nilijua kwamba alikuwa anauchezea tu mwili wangu, kwani yeye aliuchukulia mwili wangu kama burudani. Na muda si mrefu aliingia, lakini cha ajabu alikuwa na kamba ndefu sana katika mikono yake. Alikuwa na kamba. Aliingia tena chumbani, lakini cha ajabu alikuwa amechukua kamba. Alinishika mikono yangu yote na kisha kuanza kunifunga. Mimi hapo sikukaa kimya kabisa. Ikabidi nianze kupambana naye huku nikamuuliza na maanisha nini kukufanya vile. Nikaanza kupambana naye. Nikaanza kujinasua nikimuuliza kwa nini anataka kunifunga kamba. Dana kanishinda nguvu, nami sikuwa na mtu yoyote karibu wa kuweza kunisaidia. Nikazidi kulia kwa sababu sikuwa na nia. Nikazidi kulia kwa sababu sikujua kabisa nia yake ilikuwa ni nini. Nilizidi tu kulia. Nilizidi tu kulia kwa sababu sikujua nia yake ilikuwa ni ipi. Muda ule nilikuwa nina ujauzito wa miezi miwili na kiafya nilikuwa siko sawa kabisa, kwa sababu nilikuwa najihisi uchovu sana pamoja na homa homa mwilini. Dani akanifunga mikono yangu kwa juba na kisha akanipiga na kofi lililofanya niangukie kitandani. Akanifunga na kisha akanipiga kofi lililonifanya niangukie kitandani. Tulia, nakwambia tulia, alinitisha Dani, na hapo niliamini kwamba huenda Dani anataka kuniua, lakini sikujua kabisa hata kosa langu ni lipi. Sikujua kabisa kosa langu. Nilikuwa nawaza kwamba Dani huenda anataka kuniua, lakini sikujua kabisa kosa langu ni lipi. Nilikuwa sina hata nguo yoyote zaidi ya sidiria tu mwilini. Alianza kuvua nguo zake na kisha kabaki kama alivyozaliwa. Dani, kwani unanibaka? Au mimi sielewi, kwani haya ndio mapenzi mapya ndani ya hii nyumba yako? Nilimuuliza kwa huzuni sana Dani, naye alikuwa ameshika tu glasi ya pombe huku akiwa anavuta sigara yake na kunipulizia moshi.
Anavuta tu sigara na kisha moshi wake kunipulizia. Dani, ni ujamaa gani unaonifanyia mimi kama mke wako? Ni ujamaa gani Dani? Nimekukosea nini kikubwa mimi mpaka unifanyie hivi? Nilimuuliza angalau kwa kujitetea ili nionee huruma, lakini ndio alizidi kunipulizia moshi wake wa sigara na nikazidi kukohoa kwa sababu sikuwa natumia sigara. Nikazidi tu kukohoa. Alizidi kunipulizia moshi wake wa sigara ambayo alikuwa anaivuta. Kilio ndio ilikuwa ni sauti pekee ndani ya kile chumba. Dani hakuweza kabisa kuzungumzia chochote, hakuweza, lakini akaanza kuniminyaminya tumbo langu ambalo ndani yake nilijua nimembeba mwanangu. Alianza kuniminyaminya tumbo. Dani hakuzungumza chochote, badala yake akaanza kuniminyaminya tumbo ambalo ndani yake kulikuwa na mwanangu. Dani, unafanya nini? Unafanya nini Dani? Unataka uniue au? Mbona mimi sikuelewi? Hakuweza kabisa kuacha. Aliendelea kuniminya sana tumbo langu hadi nikaanza kusikia maumivu makali sana. Nikaanza kusikia maumivu. Aliendelea kuniminya tumbo mpaka nikaanza kusikia maumivu makali sana. Nililia sana, lakini sikuwa tena uwezo wa kujiokoa kwa sababu nilikuwa nimefungwa mikono yote. Nilikuwa nimefungwa mikono. Nilishindwa kabisa kujiokoa kwa sababu nilikuwa nimefungwa mikono yote. Na baadaye akaona haitoshi, akaamua kunikalia huku akiwa anainuka juu na kunikalia chini kama yupo kwenye sehemu ya kufanya mazoezi. Alikuwa ananikalia Dani. Dani, unaniumiza Dani, unaniumiza. Nimekukosea nini mimi Dani? Nimekukosea nini mimi Dani? Naomba uniache mimi na mwanangu. Nakufa Dani, nakufa. Ee Mungu wangu, nakufa. Nakufa mimi Dani, nakufa. Nilizidi kutoa kilio cha majonzi, naye pia ndio alizidi kunikalia tumbo langu. Nilizidi tu kunikalia. Alizidi tu kunikalia katika tumbo langu. Mishipa yangu ilisimama kichwani huku nikiwa nasikia maumivu makali sana chini ya kinena. Alifanya vile kwa muda wa dakika kama mbili na kisha akanyanyuka kitandani. Alifanya vile kama dakika mbili na kisha akanyanyuka, akachukua chupa ya soda na kisha kaipaka mafuta ambayo sikujua kabisa ilikuwa ni mafuta aina gani. Na baada ya kufanya vile, mimi nilikuwa nimelala nimeangalia juu huku nikiwa uchi wa mnyama. Alianza kuisogeza ile chupa na kuanza kuingiza kwenye sehemu zangu za siri. Alianza kufanya vile. Dani alianza kuisogeza ile chupa na kisha kuingiza katika sehemu zangu za siri. Dani, unafanya nini Dani? Unaniua mimi Dani, unaniua. Hakuweza kabisa hata kunionea huruma. Hakuweza. Alizidi tu kuingiza ile chupa na kisha kuitoa. Hakuweza kabisa kunionea huruma licha kwamba nilikuwa nalia. Alikuwa anaingiza ile chupa na kuitoa. Kiukweli sikuwahi kabisa kufanya michezo kama ile. Nilipata maumivu makali sana. Nililia mpaka mwisho, nikaamua kuchoka na nikamwacha tu auchezee mwili wangu kama alivyokuwa anataka. Nililia sana mpaka mwisho nikachoka, na baadaye nikaamua kumwacha tu aridhike na kuchezea mwili wangu. Na baada ya kumaliza kila kitu, ndipo alipoamua kujiridhisha yeye mwenyewe, na alivuka kabisa mpaka kujiridhisha mpaka sehemu zangu za haja kubwa. Dani aliniingilia kinyume na maumbile. Nilimchukulia kwamba ni shetani Dani, na mwishoni nikajikuta nimekauka mwili mzima kiasi kwamba nilihisi nimepata wazimu. Nikajikuta kama nimekuwa kichaa, mwili wote ulikuwa umekauka na sikujua kabisa ni nini kiliendelea. Lakini nilipokuja kushtuka nilikuwa sebuleni nimelala sakafuni. Tumbo lilikuwa linauma sana, sehemu zangu za siri za haja kubwa pia zilikuwa zinauma sana, zilikuwa zinauma. Maumivu niliyokuwa nayapata yalikuwa hayaelezeki kabisa. Yalikuwa ni usiku sana, kwa hivyo basi nikajikokota hadi nje. Ilikuwa ni usiku sana, kwa hivyo basi nikaamua kujikokota mpaka nje. Nikaamua kujikokota mpaka nje. Kitendo cha kutoka ndani mpaka nje, nilijikuta navuja damu nyingi sana ambazo zilikuwa zinatoka sehemu zangu za siri. Nilikuwa navuja damu nyingi sana. Sehemu yangu ya haja kubwa pia nilihisi kama kuna kitu kinavuta kwa nje na kinataka kutoka. Nikajaribu kuchungulia, nikakuta hali ni mbaya sana. Nilikuta hali ni mbaya, nililia sana. Nilikuwa nalia sana kwa kweli. Nilikuwa nalia sana. Mawazo yangu yakanituma kwamba huenda ujauzito umeharibika. Kwa hivyo basi nikamwomba Mwenyezi Mungu anipe ujasiri ili niweze kufika hospitali haraka iwezekanavyo. Nilimwomba sana Mungu niweze kufika hospitali haraka. Kwa bahati nzuri niliona pikipiki na nikasimamisha. Nilibebwa mpaka hospitali na nilipofika nikaweza kupatiwa kitanda.
Niliweza kupatiwa kitanda pale hospitali. Sikuwa na uwezo kabisa hata wa kuzungumza. Kwa hivyo basi madaktari wakaweza kunisaidia kwa uwezo wao, na siku hiyo sikuweza kabisa kulala, na kesho yake ilikuwa ni vile vile. Sikuweza kulala kabisa ile siku. Kesho yake nilijisikia afadhali, lakini nikawa naumia sana kila nilipokuwa nakumbuka unyama niliokuwa nimefanyiwa na Dani. Nilikuwa naumia sana. Nikawa naumia sana kwa kweli, na wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni juu ya ujauzito. Daktari, tafadhali, tafadhali sana, naomba unipatie majibu ya vipimo vyangu, nilimwambia daktari aliyekuwa karibu yangu. Nilimwambia daktari aliyekuwa karibu yangu anipe majibu ya vipimo vyangu. Naomba usubiri kidogo, naomba usubiri, maana mimi leo usiku haikuwa zamu yangu. Ngoja kwanza nifike maabara nikakabidhiwe taarifa, alinisihi yule daktari kwa moyo wote. Wagonjwa wenzangu pale hospitali walikuwa na ndugu ambao walikuwa wanawafariji, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa peke yangu kabisa, na muda ule hata sikuweza kabisa kujua chochote kuhusiana na Dani. Sikuweza kabisa kujua. Sikuweza kabisa kujua chochote kuhusiana na Dani. Nilichokuwa nikiomba Mungu tu ni uponyaji wa haraka. Kuna mgonjwa anaitwa Hawa humo, aliuliza nesi moja aliyekuwa amependeza kwenye sare zake. Ndio mimi, naomba nifuate. Nilikuwa angalau nina nguvu kidogo ya kutembea, kwa hivyo basi nikanyanyuka na kuanza kutembea taratibu, lakini wakati nanyanyuka nikaiona sketi yangu ikiwa imeroa damu. Kwa hivyo basi nikavaa kitenge kwa nje. Nilivaa kitenge kwa nje baada ya kuona sketi yangu imeloa damu. Niliingia kwenye ofisi ya mganga na kisha nikamkuta akiwa amekaa. Unaitwa Hawa? Aliuliza kwa masikitiko sana. Ndiyo, nilimjibu kwa huzuni mno. Kwanza nakupa pole sana. Kwa mujibu wa vipimo vyetu umebainika kwamba una ugonjwa wa gonorea, lakini taarifa nyingine ni kwamba ulikuwa na ujauzito wa miezi kama miwili, na kwa bahati mbaya huo ujauzito umeharibika. Nililia sana, nililia sana tena sana kwa kusikia taarifa zile. Nililia sana baada ya kusikia taarifa zile. Niliamini fika kwamba ule ugonjwa aliyenisababishia ni Dani. Daktari akanipatia dawa za kumeza na kisha akanichoma sindano. Niliamini fika kwamba ule ugonjwa Dani ndio kanipa, lakini pia daktari akanipa matumaini kwamba nitapona. Na siku ya kuruhusiwa kutoka hospitali ilipofika, sikutaka tena kurudi kwa Dani. Sikutaka kabisa kurudi kwa Dani. Sikutaka. Siku ya kuruhusiwa hospitali sikutaka kabisa kurudi kwa Dani. Nilikuwa namfananisha na ibilisi. Hakuwa binadamu wa kawaida kabisa, kwa sababu unyama aliyokuwa amenitendea ulikuwa ni wa kikatili mno. Ulikuwa ni wa kikatili. Nilienda kupanga chumba na kisha nikawa naishi mle. Sikuwa na vyombo kwa sababu vyombo vyangu vyote niliviacha kwa Dani, na baada ya wiki kupita vidonda vilianza kuonekana kwenye sehemu zangu za siri, lakini pia nikawa natoa harufu mbaya sana pamoja na usaha, hali ambayo ikanifanya niishi kwa wakati mbaya sana. Nilikuwa naishi kwa wakati mgumu. Nilikuwa naishi kwa wakati mgumu sana, na siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndipo hali ilibadilika sana kwenye sehemu zangu za siri, hadi nikakaa na wenzangu walikuwa wakisema kwamba eti mimi nanuka. Walikuwa wanasema nanuka. Walikuwa wanasema nanuka. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, hali yangu ilikuwa inabadilika sana. Ilikuwa inabadilika. Nilikuwa najitahidi sana kujisafisha mpaka mara 6 kwa siku, lakini usaha pamoja na vidonda vilizidi tu kuongezeka. Vilizidi kuongezeka. Vidonda pamoja na usaha vilizidi kuongezeka. Hali ile ikanifanya nifikirie kabisa kujiua. Yalikuwa ni mateso makubwa sana ambayo Dani alikuwa amenisababishia. Jamaa kweli najuta sana kuolewa. Najuta kuolewa, najuta. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 35 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 36 ndani ya Najuta Kuolewa.